Buhuri yake ilikuwa nini? Mchanga. Ndugu zangu, nataka nikwambieni, chochote kilichopo juu ya mgongo wa ardhi ukitaka kukitumia kama silaha, basi kinakuwa silaha hapo hapo inavyokuwa, isipokuwa ujue maarifa ya kuitumia hiyo silaha. Kama maarifa huna, ndio utapata shida. Nataka nikupeni siri leo, sijawahi kuisema, lakini nataka nikupe siri. Nataka nikufundishe jambo, wewe unayenisikiliza na wewe unayeniona. Mbaazi mnaujua? Mnaujua mbaazi? Wangapi wanaujua mbaazi? Tushushe. Naomba mniambie sistimu ya mbaazi mizizi yake imekaaje? Mnajua imekaaje? Inasambaa, lakini mbaazi wowote una mzizi mmoja katikati mrefu. Kuna mzizi ambao huwa unakwenda chini, yani mingine inasambaa, lakini mmoja unakwenda wapi? Chini. Tawadha, uwe tohara, alafu tawadha, uwe kama mwanamke, huna bridi, huna nifasi. Tawadha, oga, tawadha, alafu acha jua lizame. Soma muadhateni zile, kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falaq. Kina mama msipite hapa mbele ya kamera. Soma hizo sura, vaa nguo zako safi tohara, nenda katika ule mti uchimbe, tafuta ule mzizi wa katikati, ukate ule mzizi ukiwa msafi, rudi nyumbani, kaa kwenye mswala, soma ayati kursiyu 7, soma kul a'udhu birabbin nasi 7, soma kul a'udhu birabbil falaq 7, soma alam tara 7 bila bismillahi. Alafu tia nia, mwambie Mungu, nimeifanya fimbo kwa wabaya wangu, au fimbo kwa maadui zangu, au fimbo kwa maadui wa wagonjwa wangu. Alafu ichukue, kama una mgonjwa kaiweke kwenye mto anaolalia, pale anapolalia kachomeke hicho kijiti cha mbaazi. Alafu subiri usiku waje wanga, watakula fimbo sio za nchi hii. Na usishangae chumba cha mgonjwa ukakuta damu. Na kama mlozi yuko ndani ya nyumba, asubuhi anaamka taabani, lazima aage. Nakupeni siri hizo. Tiba ni taaluma, sio kuwa na mitabu mingi kichwani. Ni kipaji Mungu anakupa. Mbaazi, nimeuzungumza mti gani? Mbaazi. Nimeuzungumza mti gani? Mbaazi. Lakini mbaazi huu wakati unafanya tiba, upande wa pili mbaazi huu mzizi wake na kishina cha kikonyo cha muhogo, mzizi wa muhogo, kishina cha kikonyo na mbaazi huu vikiungwa pamoja, vikichanganywa na ngozi ya fisi, vikafanywa mawili matatu, vikiwekwa ndani vinakuwa chuma ulete. Ukiwa na hela lazima mtu achukue. Sijui mnanielewa nyie? Uchawi ni jambo dogo tu. Aya, niambie, nani haijui miogo? Nani hajui miogo? Nani hajui mibaazi? Si mishina imekaa mtaani tuko. Lakini hayo ndio yanafanywa na watu. Lakini sifundishi ukifanyaje ndio inakuwa nini. Sifundishi hapo ng'oa, sifundishi. Maana usije kuwa kuchukua hela za watu, utakuwa mtu mbaya. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka nikuambieni umuhimu wa jambo kwamba dua ni taaluma. Mimi niko na mdogo wangu Sheikh Salim, na ndo nazunguka naye katika kazi zangu. Naamini anatosha kufanya kazi na mimi. Nimeeleweka sawa? Anatosha kufanya kazi na mimi. Vichache nilivyo navyo nikimuongezea na elimu alionayo, atapasua shida za watu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nataka tu nikwambieni tuna faida watu wa Tabora. Kuwepo kwa kituo hiki cha dua mtafurahi sana. Msikisikilize maneno ya watu kwenye mitandao huko. Oh, wale wamegawa kombe haramu, Sasa na wewe si utengeneze la kwako sasa halali uwape watu wapone, unakuwa kama Farisayo. Maana Mafarisayo ndo wale wametajwa kwenye Biblia. Wako Mafarisayo wametajwa kwenye Biblia kwenye kitabu cha Mathayo. Bwana Yesu anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, mmekuwa kama makaburi. Nje mmepigwa rangi, lakini ndani mmejaa mifupa iliyooza. Katika aya nyingine akasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, mmekuwa kama masheitani, mnawazuia watu ufalme wa mbinguni na nyinyi wenyewe hamuingii. Unamkuta mtu anang'ang'ana tu, hiyo haramu, hiyo haramu, hiyo haramu, hiyo halali uliyofanya wewe kusaidia watu iko wapi? Uongo mtupu. Anaona tunavunja kazi zao za rukia ambazo hazina majibu, na watapata tabu sana. Yani watapata tabu sana. Sisi dawa tutatoa bure, matibabu itakapobidi tutafanya bure, walie mpaka wafe, si tunao tu. Na hapa Tabora tupo sana. Shekhe wangu hapa Maalim Juma, unachotakiwa kujua, kila Jumamosi na Jumapili hapa dua itakuwepo. Na Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani, amini mwezi wa mfungo mosi, Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa mfungo mosi tutagawa dawa ya Shajarati Nur, ule mti maalum alosemezwa na Nabii Musa na Mola wake wakati anatoka Jordan, wakati anatoka Madian anarudi Misri akiwa na kundi la watu, pale panapoitwa Shajarati Nur, ambako Mtume katika safari ya Isra na Miraji alishushwa na Jibrili akasali rakaa mbili. Ule mti wa namna ule, sio mti ule, sio mti ule, mti kama ule, maana kama mbaazi si huko duniani kote, mti kama ule ambao tumeufanyia research sisi watu wa Baraza la Utafiti wa Magonjwa na Tiba ya Mimea Tiba barani Afrika, ule mti tumeshaujua na unapatikana nchi kadhaa za Kiarabu zenye majangwa. Mti ule nimeagiza dawa yake Mwanza, niliitoa bure na hapa tutaitoa bure Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa mfungo mosi. Don't miss, njoo uchukue bure. Tutatumia milioni 8 kuleta hizo dawa, lakini tutawapa bure. Hata mkija Tabora nzima tutawapa bure. Na majibu ya mti ule utayaona mwenyewe. Na kila muda tutaandaa kitu cha ziada mpate, tuseme inshallah.